Narudia, huwezi ukakataa madhabahu fulani when you are empty. That altar will fight you. That altar will always fight you. Okay, babako kama aliua mtu kitambo na yule mtu anamfuata usiku, anamfuata mpaka mchana, mpaka anatoroka, ni rahisi hiyo madhabahu ifuate mpaka watoto waliozaliwa na huyo mzee wanamuona the same person baba yao aliua. Amen. Sasa watoto wanakuja kwa baba, baba, baba anakuja nyuma yangu. Ni nani? Kuna mtu anakuja, ni nani huyo mtu anakuja? Ni baba, ni huyu, ni huyu. Ni nani? Onyango. Onyango ni nani? Baba anafikiria, oh, yule mtu niliua ananifuata, ndio huyu amekuja kwa watoto wangu. Unanipata? The altar will always penetrate from the father, mother, firstborn, secondborn, thirdborn. Inatembea tu, inatembea tu, because the whole family empty. Na aliyeweka hiyo madhabahu ya uuaji ni baba ama babu. Babu yako alidunga mtu na kisu akafa. Mjukuu anakuja kudunga mtu na kisu na anakufa. Madhabahu ya babu, grandfather's altar, at the appointed time itaionuka na itaonekana. At the appointed time, saa ikifika itaonekana tu ndio hii imetokea hapa. Baba, mama, mamako hakuoleka, inakuja kwako pole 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 pole, unaoleka unatoka mpaka unafikisha wanaume watatu, mwisho anasema sitaki wanaume, halafu you live that kind of life that your mother lives. Amen. Usipoenda Shilo haiwezi ikaondoka. Haitolewi na pesa, inatolewa na madhabahu Shilo ya Yesu Kristo. Mpe Yesu makofi.